Jinamizi la BBI. Mimi Aisha Jumwa, jameni, kama kuna siku nililala kama mtoto mchanga ni hiyo siku ya Alhamisi. Tunamshukuru Mungu na tunamuomba Mungu anayeishi na anayeweza. Wengine wakisema wana uwezo, sisi tunasema watu wakiita baba zao kule, sisi tunamuita baba yetu aliye mbinguni na anaweza. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu, tuendelee kushikilia Deputy President, tuendelee kuwa pamoja na tuna imani kubwa sana kwamba hii serikali tutaunda pamoja na Deputy President.
Kitu inaitwa bottom up, ile serikali unalete. Bottom up. Bottom up ni ya wazee, ni ya vijana, ni ya kinyamama na ni ya Wakenya. Hiyo bottom up unalete uongozi kutoka mashinani na kujali wale hawana nguvu, na hata hawa ni wale mahasura wengine hawana nguvu. Your Excellency, tunasema and I will know utatutetea, na ndio niliambia wengine nikienda huko. Kuna mwingine aliuliza, sasa unaenda huko kufanya nini? Nikamwambia mimi I'm looking my way in. Hii serikali mnaiona, hamwezi jua ni nani atakuwa kwa serikali kesho. Na Mungu alinionyesha, wacha nikuje kwa Bwana Ruto, Your Excellency. Na Your Excellency utazidi kututetea. Na hii maneno ya bottom up, pesa itoke mashinani, uletee watu pesa mashinani. Niliona, unajua Your Excellency, I have done masters in entrepreneur. Kwa hivyo nikisema bottom up, mimi ukisema bottom up naichukua mara moja, and I know exactly what you mean. Nikulete utajiri mashinani. Utajiri usiwe tu juu, uwe kutoka mashinani. Na utaanza mashinani na hawa wazee, utaanza mashinani na vijana wetu. Kazi sio lazima kila mtu aende kwa ofisi akaandikwe. Tunaweza kujifanyia kazi za biashara, lakini ile kitu inakosa ni pesa ya kuanzia hizo biashara.